Mkude na Ajibu, Mkude na Ajibu wote ni wachezaji wazuri, na kama itatokea kuwa kweli wanaondoka, basi ningefurahi kuwaona wanakwenda timu kubwa kama Yanga. Mkude na Ajibu wote ni wachezaji wazuri, na kama itatokea kuwa kweli wanaondoka, basi ningefurahi kuona wanakwenda timu kubwa kama Yanga. Na haya bwana, kumekucha kumekucha jamani, kama ilivyo kawaida. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, na hapa kuna taarifa kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha Yanga, na taarifa pia kuhusiana na kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajib, Ibra Kadabra, mzee wa makorokocho mengi sana, anayetajwa pia kwamba kandarasi yake imeweza kuweza kumalizika. Kocha ndani ya Simba ameruhusu na amesema kwamba yeye atafurahi sana endapo wachezaji hao kweli wataondoka, basi atafurahi akiwaona wanatumikia upande wa pili au wanahudumu upande wa pili, kwa maana ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Wewe mdau unasemaje bwana? Utafurahi au iko vipi vipi kwamba kuwaona nyota hao wakicheza ndani ya kikosi cha Yanga? Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Unajua kwa sababu gani sasa hivi tetesi ni nyingi? Ni kwa sababu ligi kuu inaelekea ukingoni, kwa maana ya ligi inaelekea kuweza kumalizika, na pia ndio muda wa usajili au ndio muda ambao timu huanza kufanya usajili. Maanake ni kwamba kungekuwa sio janga la corona ambalo liliweza kuweza kutokea likafanya ligi ikasimama, kwa hiyo ilivuruga ratiba zote. Maanake ni kwamba sasa hivi ligi ingeshakwisha kuweza kumalizika na watu wangekuwa wako pre-season saizi, ila kwa sababu ya kile kilichotokea ligi bado haijamalizika. Kwa hiyo tetesi za usajili zimekuwa ni nyingi na wachezaji pia wanaotajwa kuweza kujiunga na timu hizo husika au wanaotajwa kuweza kusajiliwa. Sasa bwana, kocha wa viungo ndani ya klabu ya soka ya Simba Adel Zrane ameweka wazi kuwa kama ikitokea kukawa na ulazima wa viungo wao wawili ndani ya klabu hiyo ambao ni Jonas Gerard Mkude na Ibrahim Ajib kuondoka kikosini hapo, basi atatamani kuona wakisajiliwa na timu kubwa kama klabu ya soka ya Yanga. Mkude ambaye anatajwa kuwa kwenye rada za Yanga, huku Ajibu mkataba wake na Simba unatarajiwa kuweza kufikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, na kumekuwa pia na taarifa kuwa wachezaji hao wanahitajika na mabingwa hao wa kihistoria, na wazungumzia Yanga, ambapo tayari inaelezwa wachezaji hao wamesaini mkataba ya awali kwa ajili ya kuweza kutumikia timu hiyo. Kwa mfano, ishu ya Ajibu ni miongoni mwa ishu ambayo imezungumzwa sana kwamba Ajibu tayari ameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga, kwa maana kurejea tena kule. Yaani taarifa zake zimekuwa zikizungumzwa sana, kwa hiyo huenda kukawa kuna ukweli kwenye hili. Wacha tusubiri tuone. Ameweka wazi kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la Champion Jumatano, kocha Zrane amesema kuwa, namnukuu, nimekuwa nikisikia taarifa nyingi kuhusu wachezaji wetu Ibrahim Ajib na Mkude ambao wanatajwa kuwa kwenye uwezekano wa kujiunga na Yanga. Unajua swala la usajili haliko kwenye mikono yetu sisi, tunatoa mapendekezo alafu ni uongozi na wachezaji husika ndio hufanya maamuzi. Uongozi na wachezaji husika sasa kuweza kuamua kwamba je, mtu yuko tayari au hayuko tayari kwa sasa. Mkude na Ajibu wote ni wachezaji wazuri, na kama itatokea kuwa kweli wanaondoka, basi ningefurahi kuona wanakwenda timu kubwa kama Yanga ili wazidi kukuza viwango vyao kupitia ushindani uliopo kwenye hizi timu kubwa. Ndicho ambacho yeye anakiamini kocha wa viungo ndani ya timu hiyo. Kama kocha, namnukuu, kuendelea kumnukuu, nisingependa kuona mchezaji yeyote anaondoka Simba, lakini kuna wakati unafika inawezekana kufanya hivyo kukawa na faida kwa Simba. Hivyo nawatakia kila laheri wale watakaoondoka, naamini watafanya vizuri huko endako na inawezekana wakarejea tena Simba.
Kama kocha nisingependa kuona mchezaji yote anaondoka Simba, lakini kuna wakati unafika inawezekana kufanya hivyo kukawa na faida kwa Simba. Hivyo nawatakia kila laheri wale watakaoondoka, naamini watafanya vizuri huko waendako na inawezekana wakarejea tena Simba. Ndivyo ambavyo wamenukuliwa bwana kocha wa viungo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Adel Zrane kuhusiana na Ibrahim Ajib pamoja na Jonas Gerard Mkude. Nafikiri jambo la Jonas Gerard Mkude limezungumzwa sana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea, huku wengine wakisema kwamba Mkude anahitaji kuweza kufanyiwa vipimo vya afya. Wamekuwa wakizungumza hivyo na wengine wakisema kwamba inawezekana ni mbinu za kuweza kuachana naye. Yaani kuna vitu vingi sana, na kama umekuwa ukifuatilia Simba walitoa pia taarifa ya kuahirisha kuhusiana na uamuzi ambao ulikuwa umepangwa kuweza kufanyika, kwa sababu taarifa zilitoka kwamba kilichotokea ni kwamba Jonas Gerard Mkude kama ilivyo kawaida amemisbehave, yani ameonyesha utovu wa nidhamu, na swala hilo amekuwa akilifanya mara kadhaa. Sio kesi ya kwanza, hii ni kesi nyingine tena imemhusisha au jambo ambalo limetajwa ni utovu wa nidhamu. Ibrahim Ajib yeye anatajwa mkataba wake unamalizika, na kiukweli Ibrahim Ajib toka alivyo sajiliwa na Simba ni mchezaji ambaye hajapewa nafasi kabisa ya kuweza kutumikia klabu hiyo kutokana pengine na ushindani ambao umekuwepo na aina ya wachezaji ambao Simba wamekuwa wakisajili. Unajua sasa hivi mambo yamebadilika kwenye suala zima la usajili. Wachezaji wanaosajiliwa ni wa viwango vya hali ya juu sana kutokana na aina ya mashindano ambayo timu zinakuwa zina shiriki. Sasa kwa hiyo ukija kuleta wachezaji kama kina Ibrahim Ajib sasa hivi unaweza ukaangalia kwa idadi yao ni wachache sana kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Asilimia kubwa utaona kwamba wachezaji wengi ni wa kimataifa, na ni ukweli kwamba wachezaji hao wa kimataifa wamekuwa wakifanya vizuri sana wanapokuwa wanasajiliwa na vilabu vyetu vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Basi wacha tuone bwana jinsi itakavyokuwa, ila Ajib pamoja na Jonas wanatajwa wamesaini mkataba wa awali kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Asante na big up kwa Adam Chambo kuendelea kuweza kutufuatilia. Adam Chambo, nimeona maoni yako, big up sana kwako. Mohamedi Gula Mali, big up sana pia kwako. Davidi Ngailo, big up sana kwako, endelea kuweza kutufuatilia. Leo siulizi kuhusiana na Ibrahim Ajib kama wanamuhitaji wana Jangwani au la. Basi acha niulize Jangwani, vipi Jonas Gerard Mkude aje huko au aendelee kupambana na masuala yake ya nidhamu kule Msimbazi? Jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema. Wacha nivute pumzi, taonana tena kwenye taarifa zetu nyingine zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV.